Hakiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Sijui umeanza mwaka na matarajio gani? Sijui uko na matamanio gani katika moyo wako. Pengine mengine ni mambo unaona hayatawezekana. Haleluya. Lakini nimekuja kukuambia kwa nguvu za Bwana inawezekana. Ambia jirani yako, kwa nguvu za Bwana itawezekana. Haleluya. Kwa nguvu za Bwana itawezekana. Kwa Roho wa Bwana itawezekana. Kwa nguvu zetu inaweza kuwa ngumu, lakini Mungu atakapoachilia neema yake, atakapoachilia nguvu zake, itawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako itawezekana. Inua mkono wako, sema itawezekana. Itawezekana. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu, maana itawezekana. Haleluya. Kwa hivyo itawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Itawezekana. Kama iliwezekana kwa wengine, kwa ajili ya nguvu za Bwana, nasi kwetu itawezekana. Chetu cha kufanya ni kumtafuta Mungu. Mwaka huu tuwe ni watu wa kutafuta Mungu. Mwaka huu tuwe ni watu wa maombi. Mwaka huu tuwe ni watu wa kusoma neno la Mungu. Mwaka huu ni mwaka wetu sisi kujitoa, ni kwa ajili kusudi na ni kwa sababu ya Roho wake. Kwa hivyo wewe usiangalie ile hali iko katika maisha yako, usiangalie ile hali unapitia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu Mungu anafanya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni uendelee tu kujivika ujasiri, uendelee kujua kwa Roho wa Bwana, mradi ninamtafuta Mungu, mradi nataka kuzidi kutembea katika utakatifu, mradi nazidi kumngoja Bwana. Hakika kuna siku Bwana ataonekana maishani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusikate tamaa, tusianze mwaka na kuvunjika moyo, tusianze mwaka tusipokuwa na matarajio. Haleluya. Tusianze mwaka ni kama tuko tu. We need to start with energy. Praise the Lord. Tuanze na mpigo. Haleluya. Tuanze na mpigo wa maombi. Tuanze na mpigo wa kila kitu ambacho tunafaa kufanya katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Tusianze na unyonge. Halo. Tusianze tu ile ninaenda tu basi wacha niende. Hapana. Ambia jirani yako hapana. Wacha tuanze mahali, manake Mungu anataka mioyo iliyo na matarajio. Bwana Yesu asifiwe. Tujitie nguvu. Haleluya. Tukisema ni maombi ya Tuesday, tukuje tuombe. Haleluya. Siku tuna maombi tukuje kanisani. Haleluya. Kama ni kitu tunafaa kutoa tufanye, tutoe tufanye, tusikae pale. Halo. Tusikae pale tunafanya kitu muda less ambayo tuko nayo kwa mambo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Si mambo yetu tuko na bidii. Kama ni kwenda kazini tunaenda na bidii, si ni ukweli? Halo, hakuna mtu anarengarenga, si ni ukweli? Kwa hivyo na sisi tulete hiyo hiyo energy hapa katika nyumba ya Mungu. Tuseme kama ni hii tunafaa Mungu kwetu sisi sasa tunakaa tuna fedha, lakini kwa Roho wa Mungu tutaweza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Roho wa Mungu ataprovide. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tujitie moyo wapendwa, mwaka huu tukaanze at a higher note. Hata pale nyumbani kwenu usivunjike moyo ama usiangalie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Manake kitu ukiamua na roho yako itafanyika. Lakini wewe ukijiona wewe tu ni wa hiyo kidogo, wewe ni hautaweza, kila saa wewe uko tu pale. Praise the Lord. Hakuna saa utainuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo na wewe inuka, vitu zingine kataana nazo hii mwaka. Praise the Lord. Vikombe za plastic sema hii mwaka mimi naweka kando. Vitu zingine zinakaa shida shida. Kataa hiyo maisha. Hata kama utakumbuka kitu kingine, ukumbuke si kwa nguvu zako, si kwa uweza wako, ni kwa Roho wa nani? Wa Mungu. Si kwa sababu ya zile fedha uko nazo. Pengine mwaka huu unataka kujenga nyumba na hata una shilingi umesave, hata plot pengine bado hujanunua, lakini tayari kwa mawazo yako unataka kujenga nini? Unataka kujenga nyumba. Praise the Lord. Enda sasa ukatafute plot. Ukitoka tu hapa, sio unataka kujenga nyumba na una pesa, jua ni kwa Roho wa Mungu, na uinuke uende utafute plot. Ni wapi utanunua plot? Uanze kujua zinauzwa pesa.
Pesa ngapi? Praise the Lord. Kitu chochote unataka, start taking a step of faith. Manake kila wakati ukiangalia resources zile uko nazo, hakuna kitu utawahi fanya. Bwana Yesu asifiwe. Hata sasa hivi watoto wanarudi shule, si ni ukweli? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ameangalia mfuko umekataa, na mtoto si lazima ataenda shule. Bwana Yesu asifiwe. Ama kuna mtoto anakaa nyumbani hii mula yote, mama Naomi, si wataenda wote? By at some point wataenda. Praise the Lord. Kwa hiyo tujifundishe kutembea kwa imani, tujifundishe kutembea.